Shauri la pili la shahidi wetu, maanake hapa anaitwa shahidi Mheshimiwa Jerry William Silaa. Tumeishamaliza kwa session ya leo kumsikiliza. Kuna mambo machache tu ambayo mengine yamebakia ambayo tutafanya naye tena mahojiano kesho kutwa saa 5 asubuhi siku ya Alhamisi. Kama ilivyokuwa jana, yale makosa au hati ya wito ambayo wote wawili walipewa, kwa maana ya kuanzia yule wa jana ambaye alikuwa ni Mheshimiwa Gwajima, lakini pamoja hata hii ya leo ya Mheshimiwa Jerry William Silaa, yameelezwa mle kwamba wao wameletwa hapa kwa ajili ya tuhuma mbili. Ya kwanza ni kusema uongo, ya pili ni kudhalilisha na kuvunja heshima ya bunge. Haya ndo tunaendelea nayo. Tunaendesha kamati hii ya maadili na madaraka ya bunge kama quasi judicial, kama ya kimahakama, lakini katika uendeshaji wetu sisi badala ya kumuita anayeletwa hapa anayetumiwa, badala ya kumuita huyu ni mtuhumiwa, si tunamuita shahidi. Lakini yale maelezo mengine yoyote yanakuwa ni yale yale, kwa sababu anapoletwa hapa anafuata taratibu zile zile, kwa maana ya kwamba hata kabla hajaanza kuhojiwa, kwanza anakula kiapo kwa dini ile ambayo anaiamini yeye. Kwa hiyo tunafuata hizo taratibu, lakini tunatumia sheria yetu ya bunge ya haki na kinga na madaraka ya bunge katika kuendesha mashauri yetu, ambayo sheria hiyo ni sura 296 ya sheria ya haki, kinga, maadili na madaraka ya bunge.